Fuatilia vizuri hotuba ya Mheshimiwa Rais, aliongea masuala ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Na ili kuwezesha wananchi kiuchumi, sisi kuna wakulima na wafugaji. Maana yake tushirikiane na wananchi katika kuboresha kilimo kwa kuhakikisha kwamba tunawapatia pembejeo, tunawapatia mbegu bora, tunahakikisha kwamba zana za kilimo zinapatikana. Kwenye ilani tumesema za gharama nafuu. Lakini mimi wakati napiga kampeni zangu niliambia gharama nafuu yenyewe hiyo, tukienda kutafuta gharama nafuu isiwe chini ya 10% ili nafuu hiyo ionekane kwa wananchi na hatimaye waweze kuzalisha kwa tija. Lakini upande wa wafugaji tuna mifugo mingi sana ndani ya wilaya ya Hanang'. Kwa kwanza tu ile tu baada ya kuapishwa, nimekaa na mwenyekiti wa wafugaji, tunaenda kujenga majosho ili kuboresha afya ya mifugo na tuhakikisha kwamba tunapata kinga na dawa za mifugo za bei nafuu na zilizo bora ili tuboreshe upande wa mifugo. Lakini ukiangalia nchi yetu bado tunaagiza nyama nje, tuna mifugo wa kutosha, ila sasa matunzo kwenda kimkakati eneo hilo bado tunaenda kushirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba tunaboresha mifugo yetu. Na hatimaye mimi kwenye mizunguko yangu yote ipo kwenye ilani, lakini wakati nafanya kampeni niliwaahidi wananchi kwamba tutatengeneza machinjio ya kisasa ndani ya wilaya yetu ili tuweze kuprocess mazao yanayotokana na mifugo.